Natoa shukrani zangu za dhati kwa kijiji hiki cha Tasani kwa kujitoa na kutupa ushirikiano mkubwa katika kukamilisha mradi huu. Asanteni sana sana ndugu zetu wa Tasani. Mheshimiwa Rais, tuna imani kwamba shule hii itakuwa ni msingi bora kabisa kwa maendeleo ya watoto wetu hasa katika maeneo haya ya kijiji cha Makunduchi katika mkoa huu wa Kusini. Mheshimiwa Rais, naomba pia nitumie nafasi hii kuwashukuru wote walioshiriki katika mchakato mzima wa ujenzi wa shule hii. Kuna timu ya wahandisi, kuna timu ya mafundi ambao kwa kweli walifanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba skuli hii inakamilika kwa wakati. Kwa hiyo mafundi wote, wahandisi mliohusika, asanteni sana sana. Lakini kuna walimu, kuna sheha wa Makunduchi, wazazi na wote walioshiriki kwa namna moja ama nyingine, bila kuwasahau wafanyakazi wa benki ya NMB ambao nao walishiriki kikamilifu kabisa kuhakikisha shule hii inajengwa kwa wakati. Bila ushirikiano wenu, nina imani tusingeweza kufikia mafanikio haya. Kwa hiyo wote mlioshiriki tena, asanteni sana sana. Mheshimiwa Rais, skuli hii ya maandalizi imejengwa kwa viwango vya kisasa kabisa. Shule hii ina miundombinu ya kisasa kama ambavyo nilisema mwanzo, ina madarasa lakini pia ina maeneo ya kucheza ili kuwapa wanafunzi ama watoto wetu mazingira mazuri ya kujifunza, lakini pia kujenga afya zao. Mheshimiwa Rais, majengo ya skuli hii yana ukubwa wa mita za mraba 467 na yanajumuisha madarasa matano kama ambavyo nilisema mwanzo, na kila darasa linachukua wanafunzi 40. Lakini kuna ofisi ya mwalimu mkuu, kuna ofisi ya walimu, kuna jiko, kuna vyoo vya walimu, kuna vyoo vya wanafunzi, kuna store ya kuhifadhia vitu mbalimbali. Lakini pia Mheshimiwa Rais, shule hii ina mfumo wa kisasa kabisa wa maji safi na maji taka, na kama nilivyosema mwanzo, eneo la watoto wetu kuchezea ambalo liko mahali pale. Mheshimiwa Rais, wakati wa uwekaji wa jiwe la msingi tulikuwa tumekadiria kwamba gharama za shule hii zingekuwa shilingi milioni 600. Lakini Mheshimiwa Rais, naomba nikutaarifu kwamba mpaka tunapomaliza kujenga shule hii sasa tumetumia takriban shilingi milioni 800. Na gharama hizi zimejumuisha ujenzi wa eneo la chakula ama kantini ambayo ile mwanzo halikuwepo, lakini pia tumenunua samani kwa ajili ya walimu na wanafunzi ambapo mwanzo tulikuwa hatujaziweka. Nadhani kama ulivyopita kwenye madarasa kuna madawati, kwenye ofisi kuna meza za walimu, lakini Mheshimiwa Rais, kwenye ofisi ya walimu na mwalimu mkuu tumeweka mpaka viyoyozi, yani AC. Kwa hiyo tuna imani walimu wetu watafanya kazi kwenye mazingira bora kabisa. Na Mheshimiwa Rais, tuliona kwamba hizi vitu tulivyoviongezea ni vitu vya muhimu sana. Kwa hiyo tukaona ni bora tuviweke ili kuweza kuiweka shule hii katika mazingira bora zaidi, mazingira ambayo walimu na watoto wanahitaji sana. Mheshimiwa Rais, skuli hii kwetu sisi ni zaidi ya majengo. Kwetu sisi hii ni alama ya matumaini na ndoto mpya kabisa kwa watoto wetu. Tuna imani ni mahali ambapo watoto hawa watajengewa msingi imara wa elimu, elimu ambayo itawasaidia katika maisha yao ya baadaye. Na tunaamini kupitia elimu tunaweza kuleta mabadiliko makubwa katika jamii yetu na kuandaa viongozi wa kesho wenye uadilifu, maarifa na uzalendo wa hali ya juu, lakini uwezo wa kukabiliana na changamoto mbalimbali za maisha watakapokuwa wakubwa na kushiriki katika maendeleo na uchumi wa nchi yetu. Mheshimiwa Rais, mradi huu wa ujenzi wa hii shule ya maandalizi ni matokeo ya sera yetu ya uwajibikaji katika jamii. Kila mwaka benki ya NMB huwa inatenga takriban 1% ya faida baada ya kodi ambayo huwa tunaitumia kushiriki katika miradi mbalimbali ya kimaendeleo kupitia katika uwajibikaji katika jamii. Sera yetu hii ya uwajibikaji katika jamii huwa inalenga maeneo makubwa, mfano sekta ya elimu, sekta ya afya, Utoaji wa elimu ya fedha, lakini pia huwa tunasaidia majanga mbalimbali yanapotokea. Mheshimiwa Rais, mfano tu kwa mwaka huu pekee, miezi 6 ya mwaka huu, mwaka 2024, tumeweza kushiriki katika maeneo haya ambayo nimeyataja kwa kiasi kikubwa sana kwa hapa Zanzibar, lakini pia Tanzania bara, kwa kutoa madawati, kutoa meza za walimu, kuwezeka madarasa na pia kutoa viti na meza kwa watoto wetu kusomea. Mheshimiwa Rais, kama ambavyo nilisema kwa upande wa madawati kwa mfano, kwa miezi hii 6 tayari tumeshatoa madawati zaidi ya 6,000, lakini tumetoa meza, tumetoa viti na specifically hapa Zanzibar tumeweza kusaidia school 9 vitanda vya kulalia wanafunzi ambazo ni double decker. Tulitoa vitanda zaidi ya 360 ambavyo vinaweza kusaidia watoto karibia 720, na hii yote ni katika jitihada za kuhakikisha kwamba tunaboresha elimu kwa skuli za kulala na hasa kwa watoto wa kike. Nadhani hili lilikuwa jambo la muhimu na tukaona kwamba ni lazima tusaidie. Lakini Mheshimiwa Rais, kuna sekta za afya ambako tumeendelea kujitoa kwa kiasi kikubwa. Tunatoa vitanda vya kujifungulia, tunatoa mashuka na tunatoa vitu mbalimbali kuweza kusaidia pia kuboresha mazingira kwenye hospitali zetu. Mheshimiwa Rais, kwa upande wa majanga nikitoa mfano tu kwa hapa Zanzibar, wakati ule imetokea mafuriko na mvua kubwa ya upepo, sisi tulitoa mabati kuweza kusaidia kuwezeka yale mashule. In fact tulitoa kwenye mashule 8 mabati ambayo yalisaidia kuwezeka mashule haya ambayo yaliathirika na mvua na upepo mkali. Lakini pia Mheshimiwa Rais, na hapa tuko kwenye tamasha la Kizimkazi, tunaendelea kutoa elimu ya fedha. Tuna programu yetu ambayo tunaiita Wajibu, kwa maana ya kwamba mzazi jifunze, jipange, wajibika kwa ajili ya familia yako na kwa ajili ya watoto wako. Kwa hiyo tunaendelea kutoa elimu kwa watu hawa, tunatoa elimu kwa vijana ili pia waweze kupanga matumizi yao na kuweka akiba kwa ajili ya maisha yao ya baadaye. Mheshimiwa Rais, mwaka jana wakati benki ya NMB inasherehekea miaka 25 pale Mlimani City, nakumbuka tulikuahidi kwamba benki ya NMB itajenga shule maalum kabisa ya shilingi bilioni 2.5 mkoani Dodoma. Mheshimiwa Rais, ninayo furaha kukutaarifu tu kwamba maandalizi yameshakamilika. Tumeshaonyeshwa kwamba shule hiyo tutaijenga Bahi Dodoma kwa shilingi bilioni 2.5, na Mheshimiwa Rais ni kuahidi tu kwamba kazi inaanza mara moja. Mheshimiwa Rais, juhudi hizi za benki ya NMB zinaendelea tu kutambulika kitaifa na kimataifa. Hivi karibuni jarida kubwa kabisa la kimataifa la Euromoney limeitambua benki ya NMB kama benki bora zaidi Tanzania, lakini limeitambua NMB kama benki bora zaidi kwenye masuala ya mazingira, jamii na utawala bora. Lakini pia benki imetambulika kama benki bora kwenye uwajibikaji katika jamii. Na nadhani Mheshimiwa Rais, mambo makubwa kama haya yanaendelea tu kuonyesha kwamba benki ya NMB ipo na wananchi, inaendelea kuacha alama kwenye maisha ya wananchi kwa ujenzi wa shule kama hizi ambazo zitabaki na kusaidia vizazi na vizazi. Asanteni sana kwa kutupa fursa hii.